Naam, waligeni mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine na tulivu kabisa tunakuletea habari kutoka hapa Fety Media. Lipi ni lipi na lipi ni yepi, tunakusogezea yote hapa kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Hatuchagui wala hatubagui. Habari za michezo utazikuta hapa, burudani utaikuta hapa, kila kitu unachokitaka basi utakuta hapa. Huwezi kupata kwengine kokote huko, utapoteza muda tu. Njoo huku, subscribe, turn on notification, waalike wawili watatu upate kuwa ni miongoni mwa watu ambao mna enjoy pamoja katika chaneli hii pendwa ya Fety Media. Kuna mengi makubwa tumekuandalia kwa ajili yako wewe mdau wa Fety Media. Umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka hapa tulipofika. Ni juhudi za kwako, tunahitaji kupongeza, lakini vile vile tuendelee kuwa pamoja. Endelea kucomment kuhusiana na utendaji wetu wa kazi, lakini licha ya utendaji wetu wa kazi, kuhusiana na kazi ambazo tunakuwa tunaziletea hapa, basi comment kwa sababu utakuwa unatufanya sisi okay, tuna understand these people they are really serious, na kweli wanatufuatilia na wanatufuatilia kile kitu ambacho tunakuwa tunaletea, na mtatufanya kutu encourage tukapata kupata nguvu ya kuendelea kusaka habari moto moto kwa ajili ya kwenu ninyi. Mfurahi, muwe na muda mzuri popote pale ulipo, haijalishi uko Tanzania au nje ya Tanzania, unapika, una drive, wherever you are, umeona, whichever you doing, unapata habari zetu for the same time, unakuwa una enjoy kabisa. Bana, leo nikusezea habari ambayo imesisimua wengi sana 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 kutokana na kauli mbili tatu ambazo zimezungumzika na Chawa Pro Max Baba Levo. Ni chawa ambaye kidogo huwezi ukafanisha na machawa wengine wa mtaani tu kwamba wanapiga piga domo bila faida yoyote. Yaani anakwambia domo lake akipiga basi ujue kuna faida kubwa sana ambayo anaingiza. Licha ya faida ambayo anapata kwa bosi wake Diamond Platnumz, basi kuna faida zingine ambazo zipata kama madili, ma endorsement hapa na pale, ubalozi na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini pia vile nakwambia kutokana na uchawa wangu bana, napata more friends kutoka sehemu mbalimbali, you know. So ni vitu vingi ambavyo wamezungumza, lakini kuna moja tu ambalo watu wamebaki kubaki mdomo wazi. Ni kuhusiana na kauli ambayo amezungumza. Kauli ipi hiyo? Ambatana na sisi mpaka tamati. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Mishe vipi?
Kama kawa mambo.
Mbona umepoa njaa?
Hamna, si unajua sometime mwezi wa Ramadhani tumefunga. Yeah.
Lakini hutaki kupoa mpaka watu wakajua bana huyu kafunga huyu.
Ah, sema upoaji ni kawaida yangu, mimi napo yeah, waga napoa, sio mtu yeah.
Kuchemka. Okay. Sawa sawa. Bana, una lipi la kuzungumza sana na hili jambo ambalo limezungumzika? Kalitamka Baba Levo kwamba ametaja listi ya watu ambao wamemsaidia, lakini licha ya kutaja hiyo listi inaonekana kama ni listi fulani ya kutaka kuwa embarrass, yani like embarrassment, kama ni nisemeje, udhalilishaji, umeona, kwa watu wale ambao walikuwa wamemsaidia kipindi hicho wako na problems hapa na pale,
Ah, yani amewadhalilisha hawa kina Wema na Vunja Bei.
na wengine baadhi, kutokana na kwamba kusema kwamba kuna watu ambao walinisaidia lakini ni watu wa majungu.
Yaani alisaidiwa yeye, alafu mimi nikajua kwamba yeye ndo aliwasaidia. Yaani ndo
Kinachomuuma ni kwamba yeye amesaidiwa, lakini watu ambao walikuwa wanamsaidia wanampa majungu licha ya msaada ambao amempa, lakini si unajua kama
yeah, kama ameongea hivyo sio kitu kibaya kwa sababu amewasilisha ujumbe wake, au sio? Lakini pia sio fresh kwa sababu yule pia ni mtoto wa kiume, ni vitu vya kukaa kimya tu, sababu hata akiongea haitosaidia chochote. Kama wataendelea kumdhalilisha ataendelea. Yeah. Na mimi sijaona sehemu yoyote, labda sijaiona, labda kama wewe ushaiona, sijaona Wema ama Fred Vunja Bei akimwongelea Baba Levo, sijawahi kuona hata siku moja. Yeah.
pengine uzani hii imetokea katika makundi makundi yao wanaokaa, maybe kupata mbili tatu, baridi moto, ndio huwa wana discuss vitu kama hivyo.
Basi naye angediscuss hivyo, angeongea hicho kitu kwenye makundi makundi ambayo mbona hao sasa hawajaleta kwenye media huku si nini mpaka yeye anaanza kusimulia kwenye masuala ya media. Yeah, hivyo vitu kama amevipata huko kwenye makundi angevimaliza huko kwenye makundi.
Lakini kuna watu ambao wanamwattack na kwamba wanasema itakuwa naye ni miongoni mwa watu ambao unawadisi watu, ndio maana unajihisi kwamba wanakuzungumzia. Unadhani masuala kama haya, maybe wewe, maybe naweza nikakuvisha tabia kwamba una tabia ya kutoka na kitu moyoni, kama labda una mshikaji wako kaja kuomba mkopo, umemkopesha, lakini the end of the time unakwenda unamzungumzia kwa watu kwamba yule naye kila siku kukopa kukopa. Unadhani watu kama hao na wenyewe wanakuwa katika hatari ya every time kuwa na worry kwamba hawa watu tutakuwa wanakaa pale wananizungumzia?
Yeah, ukimfuatilia Baba Levo ni mtu ambaye hata Harmonize anamzungumzia sana. Ushaona. Lakini Harmonize ushaona anamzungumzia Baba Levo.
Kwa hiyo ni mtu wa kuzungumzia wenzake, kwa hiyo yeye amemzungumzia kakasirika. Ni vitu vidogo sana. Kwanza mtu kuzungumzia so sawa sana mtu labda kukupiga makofi. Yeah, maneno ya huyu mtu anaweza kuzungumzia afu akakausha. Kwani yeye mbona Harmonize kamzungumzia sana na hayo masuala si ya kamari. Basi angekuwa mtu wa kukausha angekausha tu. Maana hiyo pia ni udhalilishaji kwa sababu msanii kama Harmonize kweli mtu anagombea milioni 10, mtu ana marenji ya milioni 200 si mia ngapi huko. Kwa hiyo anakuwa anamshushia brand. Yeah.
Wanakwambia kitu ambacho kinamponza sana Baba Levo ni uchawa ambao umepitiliza. Unaona lipi kuzungumzia kwa upande huu? Je, ni kazi yake ambayo analazimika awe hivyo au kuna sometimes anatakiwa apunguze vitu fulani fulani ili mradi aende kwenda sambamba na wengine?
Mimi ninachofahamu kazi yake yeye ni utangazaji, lakini uchawa sina imani kama kuna kazi ambayo inaitwa uchawa. Sema ni wao tu ambao waga na, yani uchawa ni sawa na mtu mwenye shobo, ushaona. Yeah, hata ukifuatilia mwenyewe unaona kabisa huyu mtu ana time naye, lakini bado anamfuatilia. Hizo zote zinakuwa ni shobo. Yeah.
Baba Levo ni mtu mzima kwa sababu hata Diamond hampati kabisa. Lakini ndio hivyo amekuwa yuko chini ya Diamond Platnumz. Lakini vile vile licha ya utu uzima wake ako na familia. Unadhani hizi skendo ambazo zinatembea tembea, mara kupigwa kwa sababu ya kamari, mara maneno maneno kama haya, unadhani familia kama familia wanakuwa katika hali gani? Either mkewe au watoto au ndugu zake ambao wamezaliwa katika tumbo moja na wazazi wake.
Ya sasa ndio hapo unakuta watoto wanamvunjia heshima mzee wao, mzee anaanza kumaindi kutokana na vitu anavyofanya ni vya kitoto, au sio? Sasa masuala ya kamari kamari si nini, unaanza unapeleka na media kukausha tu, kumfungulia kesi kimya kimya, mnaenda hivi mpaka mwisho wa siku mtu anakamatwa, mnamaliza kimya kimya, hata familia zinakuwa zijui, watoto hawajui, kwa sababu masuala ya mitandaoni yanakaa, au sio? Na madhara yake unakuja kuona baadaye kwa kisha kuwa mzee. Yeah.
Lakini baada ya kuwaona siku ya jana wamekwambia kwamba wako fine, wamepatanishwa na kusaga. Tuna leo kaibuka kusema mimi yani kiukweli kesi bado sijafuta aliyomfungulia Harmonize.
Ndio hapo sasa ndo hayo sasa ndo madhara yake. Sasa unakuta hivi vitu vinaishi katika mtandaoni. Na haya masuala ni yangekuwa kimya kimya. Sio lazima mtu eti ukamshtaki mpaka uanze kutangaza. Kila mtu ajue kwamba watu wamepigana. Hiyo inakuwa ni session. Ushaona? Mbona Harmonize kuongea kwamba nimempiga fulani? Alikaa kimya tu.
Pengine alikuwa na wasiwasi kwamba pengine hii masuala alimpiga mwisho wa siku nitajikuta mahala pabaya. Kwa sababu si sheria inayoruhusu kwamba unachukua sheria mkononi.
Hamna, mmekutana kasino, mnamalizana huko kasino, mnaenda kufungulia mashtaka, huwa anahitajika kituoni, atakuja hapo sawa. Kwa sababu anafahamika, au sio? Sasa unaanza Harmonize sikufanya hivi na hivi tumegombana, au angesema tu Harmonize kanipiga basi. Vitu vingine angekausha, maana wao tumegombana milioni 10 tulikuwa hata tuna Rayvanny. Rayvanny hahusiki, sasa anamuhusisha. Na Rayvanny brand yake inazidi pia kushuka, ushaona?
Mimi nikushukuru sana.
Yeah. Asante.
Asante sana kwa muda wako ambao ulikuwa umetutengea toka hapo dakika ya kwanza mpaka sasa dakika ya 8. Nikushukuru tu kwa wewe ambaye umejitahidi kuvumilia dakika hizo zote 8 umekuwa pamoja na sisi. Tunakupenda sana, Fety Media tunakubali sana. Usichoke, kaa na sisi kwa more updates ambazo tutakuwa tunakuletea kupitia channel yako pendwa ya Fety.